Mfalme wa Uingereza Charles wa Tatu anaanza ziara yake ya kwanza nchini Kenya siku ya Jumanne akiwa na mwelekeo mkubwa wa hisia kama mfalme katika nchi ya Jumuiya ya Madola, wakati ambapo taasisi hii inaonekana kudhoofika na wakati wito unaongezeka kwa Uingereza kukabiliana na ukoloni wake wa zamani. Kenya inahusishwa hasa na historia ya familia ya kifalme. Ni hapo mwaka 1952 ambapo Elizabeth wa pili alipopata habari kuhusu kifo cha babake Mfalme George wa sita na kumfanya kuwa malkia mpya wa Uingereza. Ziara ya Charles wa tatu na Malkia Camilla itafanyika wiki chache kabla ya Kenya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wake uliotangazwa Disemba 12 mwaka 1963.
From the British community here, and there'll be a
Mfalme Charles na Malkia Camilla watapokelewa na Rais William Ruto katika mji mkuu wa Nairobi siku ya Jumanne. Kwa siku mbili watakutana kwa mazungumzo na wajasiriamali na vijana, watashiriki karamu ya serikali, watatembelea jumba jipya la makumbusho linalohusu historia ya Kenya na kuweka shada la maua kwenye kaburi la askari aliyejulikana katika bustani la Uhuru. Kisha Charles na Camilla wataenda Mombasa ambako mfalme anayehusishwa na masuala ya mazingira atatembelea hifadhi ya asili na kukutana na wawakilishi wa dini mbalimbali. Hata hivyo, Wakenya wengi wameonekana kumkaribisha Mfalme Charles kwa shingo upande, huku wakimtaka kuangazia mateso pamoja na vifo ambavyo Wakenya walikumbana navyo chini ya utawala wa mkoloni kutoka Uingereza.
Why did you keep silent